E-Government Authority for e-Mrejesho, United Republic of Tanzania.
Nchi ya Tanzania imeshinda tuzo ya Umoja wa Mataifa ya ubunifu bora katika huduma za umma kupitia mfumo wa e-Mrejesho. Tuzo za Umoja wa Mataifa za ubunifu katika huduma za umma, yani UN Public Service Innovation Awards, zimetolewa Juni 26 mwaka huu 2024 nchini Korea Kusini kwenye kilele cha wiki ya utumishi wa umma ya Umoja wa Mataifa, yani UN Public Service Week 2024. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa 72 zilishiriki, ambapo mifumo 400 iliwasilishwa na mifumo 15 ikiwemo mfumo wa e-Mrejesho ndio iliweza kushinda tuzo mbalimbali, ambapo kutoka Afrika nchi zilizoshiriki na kushinda tuzo hizo ni Tanzania na Afrika Kusini pekee.
Congratulations! E-Mrejesho, which means e-feedback in Swahili, is a centralized interface for citizen inquiries, feedback, and complaints. The initiative promotes data-driven decision-making by collecting and analyzing citizens' feedback to make better informed programs based on public needs and concerns, fostering adaptability and responsiveness in governance.
Mfumo wa e-Mrejesho umebuniwa, kusanifiwa na kutengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mfumo huu unamwezesha wananchi kutuma maoni, malalamiko, mapendekezo au pongezi kwenda kwenye taasisi yoyote ya umma nchini muda na wakati wowote, lakini pia kupokea mrejesho kutoka katika taasisi husika. Mfumo huu unapatikana kwa njia tatu. Njia ya kwanza kwa kutumia simu ya mkononi kwa kubofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na njia ya pili kwa kupitia application tumizi ya e-Mrejesho inayopatikana kupitia Play Store na Apple Store, na njia ya tatu kwa kupitia tovuti ya emrejesho.gov.go.tz. Karibu tuendelee kuijenga serikali kidigitali. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao.
Once again, let's give them a warm round of applause. Congratulations for winning the award. Thank you very much.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.